Naam, mtazamaji, kutoka kwa masuala ya elimu tuangazie masuala ya usafiri ama utalii, na ni kwamba serikali imewaonya Wakenya wanaotafuta ajira nje ya nchi dhidi ya kutumia visa vya utalii kutafuta kazi, ikisisitiza umuhimu wa kufuata njia rasmi. Akizungumza akiwa nchini Canada katika ziara rasmi ya kutafuta nafasi za ajira kwa Wakenya wenye ujuzi, katibu wa Wizara ya Kazi Shadrack Mwadime amesema kuwa visa vya utalii haviwezi kumhakikishia mtu ajira katika soko la kimataifa. Ameeleza kuwa Wakenya wengi wamekuwa wakipoteza fedha zao kwa kutafuta nyaraka zinazowawezesha kupata kazi halali. Aidha, katibu huyo amewaonya mawakala wa ajira wanaowatapeli Wakenya kwa matangazo ya uongo haswa kupitia mitandao ya kijamii na kwamba serikali itachukua hatua kali dhidi yao.
We do not want Kenyans, young Kenyans, to be duped, to be conned of their hard-earned money, by agencies that are sometimes rogue agencies, bogus agencies that do not have any legal status whatsoever, but they place their adverts on social media and hoodwink our young people concerning opportunities available abroad, which are not there. I want to give a warning to young Kenyans that getting a tourist visa does not guarantee you a job in the international labor market.
Kwengine.